Wewe acha tujue ni kali.
Kali? Mi hapa unisukui.
Za hapa lakini.
Hapa tunashukuru. Sijui wewe.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Haya, habari ya kutususa.
Sijasusa. Tangu Zena aanze chuo basi nimekuwa busy hatari.
Odi.
Na hii hali yangu ndo kabisa najisikia uvivu kutembea.
Wenyewe odi.
Nani tena?
Odi.
Karibu, tuko huku uwani.
Haya, asante. Naona mmejipumzisha.
Karibu. Karibu, tuko huku uwani tena. Kukaa ndani ya kenye huko ndani yoto.
Ah, joto kweli kweli.
Tukaja kupunga hewa huku. Haya, habari ya huko toka?
Nzuri, sijui nyinyi wenzangu.
Ah, salama, sijui wewe huko nyumbani kwema?
Shoga yangu usalama hakuna. Yaani ninavyokuambia usalama hakuna, ujue usalama hakuna kweli.
Haya. Namna gani vipi tena? Kuna shida gani?
Dada, si umkaribishe kwanza mgeni alafu ndo umuulize.
Unisamee ndugu yangu. Sira yenyewe sasa umanisitua. Moya kwa moya nakuuliza, haya njoo ukae ndugu yangu. Karibu.
Asante.
Ah, umanisitua sira.
Nashukuru, asante sana. Tena bora nimekukuta ndugu yangu. Ila nisamee kwa yote yale yaliyotokea.
Usijali dada, yameshapita hayo.
Sasa mwenzio nina tatizo. Mwanangu Sakina amepata tatizo kama lile la kwako. Anatoka haja kubwa na ndogo na harufu mbaya na anapata maumivu makali zaidi.
Hiyo kweli sira. Amafikia hatua hiyo? Sira kubwa. Sira kubwa.
Sasa nimekuja hapa nataka kuwauliza wenzangu, mlienda kwa mganga gani mpaka ukapona? Nataka nikumpeleka na mwanangu. Samba mnanicheka.
Mganga?
Ai. Sio kama la kuseka katika hali ya kukuseka. Na kuseka kusema moya kwa moya eti ndugu zangu mmakwenda kwa nganga gani? Isira ila nganga.
Ngoja nikwambie dadangu. Huo ugonjwa ambao mwanao anao hautokani na ushirikina kabisa, bali unaitwa fistula.
Fistula?
Ndiyo, unaitwa fistula na unatibika hospitalini na sio kwa waganga. Sawa dadangu? Wifi, mi naona kuna kila sababu ya kuongea na serikali ya kijiji. Aitishe kikao hapa kijijini, atoe elimu juu ya kuhusu ugonjwa wa fistula. Au wewe unasemaje?
Hapo umasema. Umasema kabisa. Uko sahihi yangu. Lakini kuna kitu kimoja jamani. Kwenye hizo kikao lazima waje wanaume wote wa kwenye hichi kijiji. Amana ngopa.
Ndio kweli.
Sawa sawa kabisa. Pole.
Tena mimi niko tayari kwenda hata kesho kama si leo.
Habari ya saizi?
Salama.
Tumetembelewa na mgeni kutoka kituo cha afya kuja kutuelimisha kuna ugonjwa wa fistula. Karibu mgeni, nimeshifungua kikao.
Habari zenu wana kijiji? Nzuri. Jamani, kama mwenyekiti hapa alivyosema amefungua kikao. Kikao hisi leo tumejumuika hapa sole kwa pamoja kwa ajili ya kupata elimu. Elimu tunayokuja kuipata hapa kwa ajili ya sira hii ya fistula.
Sawa.
Kwa maana hiyo tumeleta mtu kutoka kituo cha afya aje kutuhamasisha kwa ajili ya sira hii ambayo inatukabili.
Ndio.
Na atatuhamasisha kila mmoja aliyokuwa hapa atakuwa amaelewa. Kama hii sira akiwa nayo inakuwa na madhara gani, na hii sira yenyewe dalili yake kitu gani?
Ndio. Kwa hiyo tumemuleta hapa ili atupe elimu. Kwa hiyo sisi tuliokuwa kwenye kikao hiki, tutakalolipata hapa katika hisi kikao, tusisite kwenda kuwahamasisha wengine waliokuwa hawajahudhuria.
Ndio.
Sawa kabisa. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Kwa hiyo waume zetu nyumbani, ukitoka hapa unakwenda kumueleza mzee nini umepata. Ukiona ndugu yako hajafika kwenye kikao, unamuelezea juu ya sila hii iliyo inatukabili sana wananchi bila kujua, tunajikuta tu tunaona tunalogana, tunalogana, kumbe sio kulogana, ni maradhi ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa kusema hayo, namkaribisha mwanaafya atupe taarifa. Asante.
Habari zenu wanakijiji. Naitwa Fatuma Kambi, nimetokea kituo cha afya kuja kutoa elimu kuhusu fistula. Fistula ni ugonjwa ambao husababishwa na shimo kubwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo. Hii hali ya shimo hutokea pale kichwa cha mtoto kuwa kikubwa kuliko tundu, baada ya mama kuwa na uchungu wa muda mrefu bila ya matibabu. Pia kusukuma mtoto kwa muda mrefu wakati wa kujifungua bila ya usaidizi au matibabu yoyote hupelekea kuchanika katika njia ya uzazi na kusababisha shimo. Hivyo husababisha uvujaji wa kinyesi na mkojo bila ya kujizuia. Mara nyingi kuzaa kabla ya umri sahihi imekuwa chanzo kikubwa cha fistula kutokana kwa kutopevuka kwa njia ya uzazi na nyonga, kuumwa uchungu kwa muda mrefu au kusukuma mtoto kwa muda mrefu wakati wa kujifungua bila usaidizi au matibabu yoyote kupelekea tatizo hili. Lakini pia wanawake wanaojifungulia majumbani baada ya kukosa matibabu ni sababu ya fistula. 100% mgonjwa anaweza kupona fistula, kwani hutibiwa kwa kufanyiwa upasuaji wa kuziba tundu au matundu yaliyojitokeza. Baada ya hapo, mgonjwa huwekewa mpira wa haja ndogo kwa siku 14 ili njia iweze kupona, kisha tutamfanyia tena uchunguzi. Nadhani tumeelewana wanakijiji? Ndio. Basi naomba elimu hii iende kwa waume zenu na watoto zenu na wengine majirani ambao hawajapata elimu hii. Fistula ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, unatibika. Asanteni sana.
Wananchi, ndio. Nadhani elimu iliyotolewa mmeielewa, eh? Ndio. Haya, mwapelekee wenzenu. Ndio. Namalizia tupate picha pamoja na mgeni wetu au wageni wetu.